To protect Jesus Christ, his parents, Mary and Joseph, had to leave their motherland to go to another country to protect Jesus Christ. Na sisi wakati tunakumbuka kuzaliwa kwa Kristo, pia na sisi tuwakumbuke watoto wetu, tuwakumbuke familia zetu, na tukumbuke nchi yetu. Tuweze kutenda wema, tuweze kushughulikia mambo ya watoto wetu, tuwachunge watoto wetu, tuwazuie na mambo ya madawa, mambo ya pombe, mambo ya tabia zisizo nzuri. Pia tulinde familia zetu. Kila mzee na mama tujue familia ndio msingi wa taifa. Watoto wetu ndio watakaoshughulika na taifa letu kesho na siku zijazo. And for us to have a strong nation, we must have a strong foundation for our children, and we must have strong families. And therefore, as we celebrate the birth of Jesus Christ, as we celebrate this moment, we must also remember to celebrate our children, to celebrate our families, and to celebrate our nation. Knowing very well that the future of our nation is dependent on a strong foundation for our children. And the future of a strong nation is dependent on strong families and strong societies. Na sote tuungane kama wananchi wa taifa letu la Kenya wakati huu wa Krismasi, tujue ya kwamba Krismasi ni wakati wa sherehe, ni wakati wa furaha, lakini pia tufanye yale yote tunayofanya kwa kiasi, ndio tusiwe na ajali barabarani, tusiwe na matatizo, tuwe na amani, tusherekee kwa baraka, na Mungu atujalie kwa mambo yale mengine yote ambayo tunafanya. Kwa hivyo, mimi nimefurahi sana kuwa kati ya marafiki, kati ya jamii na majirani. Na vile mumesema maneno ya hiyo, maneno ingine yote mmesema, hiyo ni kazi yetu, tutafanya hiyo kazi. Vile mmesema, kadri ya uwezo Mungu atatujalia, tutafanya. Maneno ya watoto wa hapa, maneno ya stima ya hapa, barabara hii ambayo mumetaja hapa tuweze kukamilisha, ifike kule Kilgoris, iungane na ile ingine, na kazi zingine ya kilimo hapa. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu hapa Kilgoris, Transmara, Narok imekuwa ni kaunti ya ukulima na ufugaji. Pongezi kwa ile kazi ya bidii mnayofanya, kazi ya kilimo. Hapa mumepata kiwango kikubwa sana ya kuzalisha chakula, mahindi, miwa. Hata sasa tuko na factories mbili mpya zinajengwa za miwa hapa Transmara. Kama serikali tumetoa leseni ndio tuweze, badala ya kuagiza chakula kutoka nje, tumesema tunataka kuzalisha chakula Kenya. Tuache kutumia pesa zetu. It is responsibility to us. Tuwe na watu wenye nidhamu na kutumia rasilimali Mungu ametupatia kwa njia nzuri, tuweze kuzalisha chakula, tuweze kuzalisha mazao ambayo inatupatia pesa, ndio tuweze kukuza uchumi wa taifa letu. Mimi ningependa kuwaambia ya kwamba tayari, vile mlisikia nilitangaza wiki iliyopita, tumesambaza mbolea kila sehemu.
Magunia milioni 100 tayari yamefika. Milioni 5 ingine itafika hapa kabla ya Februari, na tutahakikisha wakulima wetu wote wa mahindi, wa ngano, wa miwa, wa kahawa, wa chai watapata mbolea kwa bei nafuu, ndio tuzalishe mazao yetu, tuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha taifa na tuko pia na mazao ya kuuza, ndio tuweze kukuza uchumi wa taifa letu. Kwa hivyo mimi nawapongeza watu wa hapa Majirani, naona mko na bidii. Pia nyinyi ni wafugaji, sisi wote tuko hapa wafugaji. Hata huyu alinisaidia ndume juzi. So sisi wote hapa ni wafugaji, si ndio? Hata jana hapa nyumbani, wakati nilikuwa naangalia ng'ombe zangu hapo, nikakuta ndume ya Saiwal hapo imepata foot and mouth disease, ilikuwa ina limp hapo kidogo, lakini uzuri veterinary wetu hapa alikuja akaipatia chanjo ile vaccination. Sasa hiyo ndume iko sawa sawa, naona inapona. Na ndio tunasema tunataka kuhakikisha kwamba sehemu hii yote tunaweka vaccination ama tunaweka chanjo mazao yetu, tuondoe foot and mouth disease ambayo inaharibu mifugo yetu, tuondoe ile inaitwa PPR ambayo inaharibu mifugo yetu ile ndogo, kondoo na mbuzi, ndio tuweze kuendelea na kupata nyongeza ya mapato na pia tuendeshe biashara yetu kupitia kwa kilimo na kupitia kwa ufugaji. So asanteni sana kwa kutukaribisha hapa kanisani. Nimesikia kwamba kunahitajika gari ya askofu. Nitapanga hiyo gari ya askofu, alafu tutapangana namna hiyo. Alafu pia hii nini, nyumba yetu ya mchungaji hapa. Sasa ile sehemu itabaki, nitakamilisha hiyo imebaki. Na kanisa letu ya Matangwar pale, Julius amesema ameng'ang'ana nayo pamoja na nyinyi. Basi hata mimi nitakuja niwashikie sasa, tuone vile. Alafu na ile kazi ingine si tutafanya pamoja jameni. Kwa hivyo mimi nawatakia Krismasi njema yenye baraka nyingi sana, na tukiondoka hapa tutaongea na treasurer ya hii kanisa ndio tumalize hii, tuanze na hapa hii hapa, sawa sawa. So asanteni sana, nawatakia baraka. Merry Christmas and a wonderful blessed 2025. Sawa sawa. Na mkirudi nyumbani msalimie watoto wenu, msalimie familia zenu na mpate Krismasi yenye baraka.